Umeelewa?
Mm.
Furaha yake kututania sisi kwa sababu katufunga mara 6.
Ndio.
Hamna kitu kingine.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ndio nakwambia hiyo liko wazi, watu walijua hilo.
Ndio.
Mashabiki wa Yanga Afrika bado ni taarabu ambao hawajui mpira walijua hilo.
Mm.
Furaha yao ni kutufunga sisi tu. Lakini ukija vitu vingine hawatuzidi chochote kile. Umeelewa?
Mm.
Hawatuzidi kitu chochote.
Mm.
Kuchukua ubingwa mara 4 sio kitu cha nani katika hii misimu 8.
Makombe. Mm. Wao wana makombe mengi.
Sasa ndio jiulize kwa nini wana makombe mengi alafu kwenye mataifa hawajafanya vizuri.
Mm. Mm. Kwa nyie ni bora kuliko wao.
She, Madrid kachukua mara 35 La Liga.
Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kimataifa anakoma makombe 15 Champions League, umeelewa?
Mm. Ndio.
Barcelona kachukua mara ngapi? 25 si 26.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Haya, kimataifa ana makombe mangapi? Katika CAF Champions League. Si ana makombe 5 tu.
Mm.
Unaona tafsiri yake kwamba hawa mechi za ligi ya ndani kuna ujanja mwingi unaendelea.
Mm.
Ndio maana wanafeli mbele. Hilo watu mbona liko wazi shehe wangu?
Huo ujanja nyie hamtaki kufanya?
Shehe, mpira si mchezo wa wazi, unaonekana.
Mm. Mm.
Simeelewa?
Ndio.
Shehe, mimi huwezi kuniambia leo hii marefa walichezesha juzi wana beji ya FIFA, wale watakuwa na begi la FIFA.
Ndio.
Sio begi.
Wana begi?
Begi la FIFA.
Shukrani bwana.
Simeelewa?
Mm.
Wale marefa wana begi la FIFA.
La FIFA sio beji.
Mpira si mchezo wa wazi.
Mm.
Shehe, unavyozungumza Arajiga tunasema na begi ya FIFA.
Mm. Mm.
Unachezesha mpira vile.
Mm.
Huyo si ndo anaitwa mguu yule refa wa Lazimeni yule sio mguu wa mkono sio mkono.
Mkono Mohamed Mkono.
Haya, ndio vile kweli.
Mm.
Yaani Pacome kama imamu anaswalisha.
Yuko mbele zaidi.
Yuko mbele zaidi. Haya, haitosha, sio offside, atuvute sio offside.
Mm.
Kamchezea nini beki la kazi ile mtu wa kazi, Russian Rock.
Rushine. Mm.
Kamchezea kacheza rafu pa.
Mm.
Osman Kazi anakuambia acha offside.
Mm.
Kwanza rafu. Si umeelewa?
Na limekuwa goli.
Na limekuwa goli. Kwa hiyo hivyo vitu bwana, nakwambia kwamba hawa ndugu zetu, mimi nakwambia kwa mechi za ndani hizi.
Mm. Mm. Mm.
Sisi kwa mechi za ndani viongozi wetu ni wao wenyewe tu kuamua.
Amwawezi. Mm. Amwawezi. Sema mechi za ndani hizi hatumwezi Yanga. Mm.
Ni mechi moja tu, sio mechi zote.
Sema hamwawezi.
Usilazimishe niseme hatuwawezi.
Eh.
Yaani nakwambiaje, kwenye mechi yetu sisi na wao wako razi wafanye chochote kile.
Eh. Mm. Ila hamwawezi pia.
Umeelewa? Kwa hii misimu ya kawaida ya karibuni hatuwawezi.
Mm. Mm.
Wametuweza kila idara.
Kabisa. Kivyo vyote vile.
Umeelewa?
Mm.
Wametuweza.
Kuanzia ndani hadi nje
Umeelewa? Yaani tunazungumza nje ya uwanja, sio ndani ya uwanja.
na ndani ya uwanja.
Ndani ya uwanja hamna kitu, nje ya uwanja tu.
Si mlipigwa tano hapa.
She, kwani sisi hatujamfunga 5?
Mm. Mm.
Kwani wakati sisi tunapigwa 5, kiongozi niulize kiongozi gani ambao ameondoka?
Mm. Kipindi mnapigwa nyewe tano.
5, kiongozi gani ambao ameondoka?
Wapi sasa ndani ya Simba?
Kiongozi gani kajiuzulu au kaondoka labda kwa kushinikizwa na mashabiki? Kiongozi gani?
Hakuna.
Haya, yupo. Kipindi tunapiga 6 2012 goli 5, hatujaondoka na mchunga.
Mm. Mm. Tumeondoka naye.
Sasa ndio tafsiri kwamba wale sio watu wa mpira.
Mm.
Kwanza wanaamini hamna kufungwa, kuna kushinda tu. Ndio maana kawaita Yanga African Modern Taarabu wana nakshi nakshi.
Mm.
Sisi tunawaambia ubaya bora season 2, malengo yetu kuleta heshima, ili heshima iwepo.
Mm. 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 Mm.
Mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu wenye akili wanakuambia, wanajivunia sana, wanaona Simba bwana kwamba inafanya vitu vikubwa sana kimataifa.
Mm. Mm.
Na ndio maana wanawaambia mashabiki wa Simba wana haki ya kutamba.
Mm.
Umeelewa? Sisi tuna haki ya kutamba.
Mm.
Hizi mechi za wenyewe kwa wenyewe hizi sio za kutamba, haziwezi kutusumbua.
Mm. Haziwasumbui nyie. Mm.
Mimi nawaambia viongozi wala wasitetemeke wala wasibabaike.
Mm. Mm.
Tena kuna jambo moja nataka nilisahau. Hichi kipande kikao cha peke yake.
Mm. Mm.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports, nairudia hii mara tatu.
Mm. Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Sports wanaanza kumsema vibaya Ahmed Ally.
Mm. Mm.
Shehe, nikwambie hakuna msemaji shujaa kama Ahmed Ally Tanzania au Afrika kwa ujumla.
Mm. Hakuna?
Kwa sababu moja, hakuna msemaji kama shujaa Ahmed Ally.
Hakuna? Mm.
Shehe, nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Simba miaka 4 haijachukua ubingwa. Nakwambia vitu vyenye fact, sipenelewa.
Ndio.
Miaka 4 hatujachukua ubingwa.
Mm.
Sipenelewa.
Mm.
Tumefungwa mara 6.
Mm.
Niambie na mtani, niambie lini alitoka ndani mechi imeisha ya Simba na Yanga African Modern Taarabu akatukana mwandishi wakati anahojiwa.
Na mtani wenu. Mm. Mm. Hakuna. Mm.
Niambie lini? Toa ushahidi. Kama una ushahidi, mimi nitakupata 10,000.
Hakuna. Hakuna ushahidi.
Hakuna ushahidi. Hiki kipande nimekuambia kio cha peke yake ili wasikie wale wajinga wajinga ambao wanamtukana Ahmed Ally.
Mm. Peke yake. Mm. Unamwambia nini Ahmed Ally?
Umeelewa? Namwambia hivi, mimi ndugu yake tunafahamiana.
Mm. Mm. Mm.
Ndugu yake kama Mustafa Alikuti namwambia hivi, asivunjike moyo.
Mm. Mm.
Sisi wenye uelewa ambao tunajitambua tunawaambia tuko nyuma yake, tutamsapoti kwa kazi mzuri ambayo anaifanya.
Mm. Mm.
Shehe Haji Manara yani misimu minne angekuwa ndo nini msemaji Haji Manara angepigana mpaka na askari.
Mm. Msemaji. Mm. Angekuwa yeye.
Angekuwa ndo yeye angepigana mpaka na askari, sio waandishi.
Ila Ahmed. Mm.
Lakini Ahmed Ally, Shehe Ahmed Ally Mwacha aitwa Ahmed Ally peke yake.
Mm. Mm. Mm.
Ndio yuko peke yake Afrika, sio hakuna mtu mwingine. She, mpira unaumiza. Asikudanganye mtu, mpira unaumiza. She, She, msimu ulioisha kule wamepigwa chuma tatu, wamepigwa chuma tatu, wamelishwa asali kule na Tabora, Azam kule.
Lakini yeye akasiriki.
Ally Kamwe katoka ndani kagoma kuongea na mabouncer anamzuia. Simeelewa? Anakuja kulabishwa borokoni na Azamu. Mabouncer anamzuia Ally Kamwe asiojiwe. Kwani mwenye kuisemea klabu ni nani?
Nani Ally Kamwe?
Si Ally Kamwe. Yesu anatakiwa aisemee. Sasa kwa Ahmed Ally Sheikh na Albasa anazuia eti asiojiwe.
Hakuna.
She, mpira unaumiza, lakini Ahmed Ally, mimi nawaambia kabisa mashabiki wa Simba Sports, mkimwingia Ahmed Ally, mkimwingia Ahmed Ally tutawaona nyinyi masnichi zaidi ya masnichi. Simenielewa? Tunawaambia wajirekebishe. Kama ulikuwa unatafuta kiki kupitia Ahmed Ally, jirekebishe. Hakuna msemaji kama yule. Shehe anapitia machungu mengi lakini anapambana. Simenielewa? Yule anafaa kwenda kuishi kwenye vile vituo vya watu wale waathirika wa virusi vya ukimwi, kutoa ushauri na saa.
Kuwapa watu moyo.
Kwa watu moyo yule anafaa. Shehe,
Kwamba mnakubali nyewe mnapewa moyo.
sio shehe, kazi yake sinaonekana. Yaani kazi ya uongozi ndio unatakiwa kwenye changamoto ndio kiongozi anajulikana. Si unanielewa?
Wape moyo, wape moyo, matumaini
Yaani kwenye kazi ya kiongozi anajulikana kwenye nini?
kwa matatizo.
Kwenye mambo magumu sasa. Kwenye hali ngumu ndo anaonekana kiongozi. Sio kiongozi kwenye mambo mazuri tu, huwezi kumjua kiongozi.
Bwana, shukrani ndugu yangu bwana.
Asante sana Mustafa Likutia.
Haya.
Mpaka kufikia leo makocha wamepita wengi sana. Hapa alipofikia tunasema bwana inatosha, waje wengine sasa watutoe hapa tulipo waweze kutupeleka mbele zaidi. Hilo ndio jambo la msingi. Haina haja sisi kupiga kelele. Unajua Simba ni timu kubwa sana. Labda lazima vyombo vya habari vyote viweze kuzungumzia. Msimu ulioisha wenzetu ndani ya msimu mmoja wamefukuza makocha watatu. Lakini haikuwa kubwa kama hii. Ilikuwa haizungumziwi sana kama ilivyozungumziwa sasa hivi. Kocha mmoja kaondoka tu nini?
Simba.
Simba. Kila sehemu anazungumziwa yeye. Kila sehemu anazungumziwa yeye kwamba kaondoka kocha, kaondoka kocha. Maana yake ni inakuonyesha kwamba Simba kweli ni chama kubwa, ni timu kubwa ambayo inafuatiliwa na watu wengi. Yaani hata Young African Modern Taarab pamoja na mashabiki wao na viongozi.
Umesema Dayang?
Young African Modern Taarab pamoja na mashabiki wao na viongozi wote.
Kwani wale ni waimba taarabu, sio klabu ya mpira?
Sio klabu ya mpira ile. Hiyo iko wazi.
Lakini wanawafunga mara sita mfululizo.
She, sisi yani mimi nikwambie kitu kimoja ambacho hawakijui. Mimi binafsi naumia sana kufungwa na Simba na Young African Modern Taarab. Naumia sana. Sio mimi, mashabiki wote wanaumia sana, si umeelewa? Kwa sababu gani unafungwa na mtani wako? Tunaumia sana, lakini leo hii tukija tuangalie kwa uhalisia, mimi nahitaji nini kitu kikubwa nikione? Mimi huwezi kuniambia Simba timu bora nafasi ya 5 kwa bora barani Afrika. Si umeelewa?
Ndio.
Mimi nataka nione ubora wake uko wapi. Tuletee CAF Champions League, tuletee kombe la shirikisho, fika fainali ya CAF Champions League. She, mimi nikwambie hakuna kitu kigumu kama kutoka robo finali kwenda nusu finali. Hiyo ndo Simba Sports tunaililia mpaka leo hii. Tunatokaje kutoka robo finali? Wewe unajiulize kwa nini tukiingia robo finali tunapangiwa National Ahli? Kwa nini jiulize? Kwa sababu gani? Ili uwe mkubwa lazima umfunge mkubwa. Tumeelewa? Man City unavyoona ameenda kuchukua Champions League Ulaya, alipangiwa Madrid mara mbili. Tumeelewa?
Ndio.
Mtoe yule kama unaweza kweli kuchukua wewe kombe. Hiyo si ndio bingwa wa Ulaya Real Madrid wa kihistoria mara 15.
Wa kihistoria.
Kama Man City unataka kweli kuwa giant, unataka kuchukua ubingwa, mtoe Madrid. Msimu wa kwanza kachemka, msimu wa pili kamtoa, kaenda kuchukua Champions League. Kwa sisi sasa tunapangiwa robo finali ile. Ili tuvuke twende nusu finali tunapangiwa National. So nataka tuwe bora, tumepangiwa National Ahli sasa.
Ndio.
Tunavuka, tunaishia hapo hapo. Kwa hiyo sasa mimi ukiniambia binafsi, ukiniambia kufungwa na Yanga, Simba, Yanga kashakaa. Yaani Yanga African Model kashakaa zaidi ya miaka 7 kutufunga sisi, hajatufunga. Umeelewa? Hivyo vitu vya kawaida kama unajua historia ya mpira, huwezi kupiga kelele. Nachotaka mimi kuona klabu yangu inafanya vizuri kutoka hapa tulipo ili kufikia kule. Tunavyozungumza RS Berkane sikachukua kombe la shirikisho katufunga sisi.
Ndio.
Ndio timu nafasi ya ngapi? Ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ndio bingwa wa kombe la shirikisho.
Ndio.
Nini piramidi ya juzi imeanzishwa juzi tu. Umeelewa?
Ndio.
Imeanzishwa juzi. So ndio bingwa mtetezi wa CAF Champions League. Ndio hivyo bingwa mtetezi.
Ndio bingwa.
Kwa hiyo sisi tuache siasa. Umeelewa? Tuache siasa. Unajua tusiingie kwenye mifumo ya Yanga African Modern Taarab. Wale mifumo yao ishatengenezwa ya siasa siasa. Umeelewa?
Ndio.
Tuache siasa. Tukiacha siasa, hata hii nafasi ya tatu tunaosema sasa hivi tutafikia kule kwenye nafasi ya kwanza au ya pili. Umeelewa? Kimataifa, yani kwa Afrika, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo tukiacha mambo yote, mimi na imani kwamba kama alivyosema tajiri wetu Mo Dewji, umeelewa? Yeye ndoto yake kuleta kombe la nini? Kombe la Afrika.
Afrika.
Sasa hatuwezi kuleta kwa siasa, she. Tumefungwa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara mpaka mara sita. Tunaumia sana. Katika mtu ambaye anapata shida, ukiondoa Ahmed Ally, mimi naweza nikasema labda namba 2 au namba 1. Umeelewa?
Unapata shida.
Yaani mitaani katika mtu ambaye anatukana kupitia Simba Sports kwa matokeo mabovu ya kufungwa na Yanga African Modern Taarab. Naweza nikakwambia mimi namba 1 au namba 2.
Kwa nini unatukanwa?
Tumeelewa?
Kwa nini unatukanwa?
Tunatukana kwa sababu gani? Mimi kwanza natamba kutokana na Simba yangu kuwa bora. Tumeelewa? Nawatambia sisi tu.
Ubora uko wapi na kila siku mnafungwa?
She, sisi tunafungwa na timu hii moja tu.
Moja.
Na tunafungwa kwa sababu ya nini? Maamuzi mabovu ya marefa na nje ya uwanja. Si umeelewa?
Nje ya uwanja unamaanisha nini?
Nje ya uwanja hiyo mambo ya kishirikina hayo, shehe wangu.
Wewe unaamini ushirikina?
Upo. Kama mtume karogwa atakuwa sisi kurogwa Simba Sports.
Upo. Kwa hiyo mnaamini nyie mnarogwa?
Shehe, mbona liko wazi?
Kwani nyie hakuna hawa kwa
We ile mechi ya juzi mimi na video hapa. Nilirekodi mwenyewe muda ile wakati anaenda kukagua uwanja wa wachezaji. Muda si hajaingia uwanjani.
Hakuingia.
Mimi na video hapa. Mwenyewe kwenye simu yangu nilichukua ile mechi ya Kangawe.
Alienda wapi Mudathiri?
Alikuwa aliishia pale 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 nje ya uwanja pale.
Alikuwa anaomba dua.
No, dua gani? Unaomba dua gani? Na yule kipa wao golini alikuwa anafanya nini?
Mchezo wa mpira. Diarra.
Alikuwa anafanya nini golini?
Ndio tuambie wewe alikuwa anafanya nini?
Si ndio hayo nakwambia. Ndio nakwambiaje Simba kufungwa na Yanga African Modern Taarab hatufungi kwa sababu ya ubora wa timu wala kucheza kwa kiwango. Tumeelewa? Sisi tunafungwa kwenye mambo mengi.
Ndio.
Sasa sisi viongozi wetu washatoka kwenye imani za kishirikina, wako kwenye imani za kifootball ya kiulaya Ulaya, si umeelewa?
Za football.
Na ndio maana mpaka leo tunapata shida. Hata viongozi tunawaambia tunataka heshima kweli. Tunaitaka heshima irudi.
Ndio.
Msimu huu tunataka heshima kweli. Tumepoteza mara 6, hatukatai, si umeelewa?
Kufungwa na mtani.
Tumepoteza mara 6 na kufungwa na Yanga African Modern Taarab, bwana nakshi nakshi, umeelewa?
Wana nakshi nakshi.
Hatukatai, si umeelewa? Lakini tunawaambia kwenye ligi tunataka heshima irudi.
Kwenye ligi.
Mechi ya ngao, she, mechi ya ngao ndio katika mechi ambazo tumecheza kwa kiwango cha juu ni ile tumepata nafasi nyingi sana, umeelewa?
Ambao ndio mmefungwa nayo.
Tumefungwa alafu tunakuja kufungwa sisi, jiulize kuna nini?
Kuna nini?
Kuna nini kilichokuwa nyuma labda ya pazia? Si umeelewa?
Uwezo.
She, sio uwezo. She, kwa uwezo gani?
Mmezidiwa.
Kwa uwezo gani? Wewe mpira si uliuangalia mwenyewe kwa uwezo gani?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo mwenyewe uliangalia kwa uwezo gani?
Si uwezo kina Pacome?
Dakika 45 hata shoot on target hawajapiga kipindi cha kwanza. Afu tunasema kwa uwezo. Na yani clear chance tumekosa wenyewe tu.
Ni uzembe wenu sasa huo.
Umeelewa? Yaani shehe, nikwambie kitu kimoja. Hivi vitu vipo. Wewe utakataa tu, umeelewa? Hivi vitu vipo. Ukikataa uchawi, mimi nakwambia mtume mwenyewe karogwa, itakuwa sisi. Kwa viongozi wetu watathmini, umeelewa?
Kwenye Simba mmerogwa.
Shehe, wale wanatu na maana mechi zote za Yanga African Modern Taarab na Simba Sports, cha kwanza kabla ya mechi wanachinja ng'ombe kafara. Baada ya hapo kija kwenye mechi hawaingii geti husika lile pale, wanatumia geti tofauti, si umeelewa?
Kwa nini na nyie msiingie geti tofauti?
Sasa si husika lile, kwani mpira uko hivyo? Na ndio maana tutafeli.
Ndio.
Sasa wewe jiulize, wanakuambiaje wenyewe, wanakuambiaje?
Ndio.
Bora mechi zote wapoteze, lakini kwenye mechi moja tu ya Simba Sports lazima watahakikisha watafanya lolote lile.
Wazipoteza.
Je, msimu ulioisha MC Alger walikuwa wanahitaji goli moja tu ili wafuzu.
Wameshindwa.
Tukaona engineer yuko Dodoma, Eliza Kamwe kaachiwa timu. Haikutokea hivyo?
Imetokea.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Engineer alikuwa Dodoma, Eliza Kamwe kaachiwa timu, haikutokea hivyo?
Imetokea.
Mwisho wa siku MC Alger kaondoka na ushindi hapo.
Tafsiri yake nini labda? Unamaanisha nini?
Yaani tafsiri yake kwamba kwenye mechi za umuhimu zile hawawezi kushikamana, hawana mmoja, umeelewa?
Ila Simba na Yanga.
Kwenye mechi ya Yanga, ya Yanga African Modern Taarab na Simba, yani wako razi waue hata watu huko, umeelewa? Lakini wanahakikisha mechi wanashinda. She, mechi za kimataifa, mimi nikwambie, ingekuwa kama labda mechi ya Simba na Yanga unaleta ukubwa wa klabu, basi Yanga kwa nafasi ya kwanza kiafrika.
Ndio. Ingekuwa inaita ukubwa.
Ingekuwa kutufunga sisi, sisi tuko nafasi ya 5.
Ndio.
Ingekuwa kutufunga sisi inakupandisha rank, basi tulikuwa kuambia sasa hivi angekuwa hata na kombe la Afrika.